Chama cha wamiliki wa matatu nchini na viongozi mbalimbali wa sekta ya uchukuzi wa umma wamesimama kidete kuwa chanzo kikuu cha mgomo wao ni ongezeko la visa vya uchomaji wa magari yao na wahudumu wa bodaboda. Wahudumu wa matatu wamesisitiza kuwa iwapo serikali haitaingilia kati na kusuluhisha mgogoro huo, wako radhi kuchukua hatua mikononi mwao. Lakini swali ni je, nini haswa chanzo cha mvutano huu? Ripota wetu Ngina Kirori na mengi zaidi.
Basi hili lilichomwa katika eneo la Salgaa, kaunti ya Nakuru. Ni mmoja wa mfano tu wa chanzo cha vita vya kati ya wahudumu wa uchukuzi wa umma na bodaboda nchini. Lakini kando na maandamano ya siku ya Jumatatu, malalamiko mengine yametokezea, yakiwemo nidhamu wanapoa barabarani. Wengi wamepokea mashtaka ya mara kwa mara kwa kukiuka sheria wanapokuwa wakiendesha bodaboda zao.
Watu wa bodaboda wawe very keen wakifanya kazi yao ya kupeleka bodaboda, ndio wasikuwe wanachomea watu magari. Tumeona wamechomea watu magari sana, na hasa tungependa hata warudi class, wasome nidhamu, wasome kuelewa kutumia barabara.
Alex Kulema ambaye ni mwenyekiti wa waendeshaji wa bodaboda eneo bunge la Starehe anasema watu wengi hupenda kuhukumu na kubagua waendeshaji wa bodaboda licha ya kuwa ni watu wachache ambao wanaharibu jina la sekta hii.
Utapata mtu amechoma hata gari, labda si mtu wa bodaboda, but anyway hatuwezi support hiyo kitendo ambayo imefanyika, na pia sisi tunaomba kwamba ikiwezekana kwamba venye tulikuwa tumesema mbeleni kwamba serikali iweke hao watu pamoja, wazungumze, tupate suluhu ambayo itadumu na kila mtu ajue mpaka ya kazi yake ambapo anavaa afike.
Umma ambayo the mob ambao wameshuhudia hiyo kisanga ndio huwa wanafani wanaanza hiyo mvurugano.
Tuliwauliza kuhusiana na mwenendo wa waendesha bodaboda kote nchini.
Kulingana na ile sheria ambayo iko kwa hizi mashule ambazo wanatrainiwa ni kwamba mtu ya bodaboda anafaa aende kama mtu wa gari, lakini naye watu wa gari labda waelewi hiyo, so unapata wanasukumana to an extent hata mtu labda anapoteza maisha.
Kuwe na mazungumzo kati ya bodaboda na driver. Haya mazungumzo, ningependa sana serikali pia iwe na mafunzo kwa ajili ya dereva na hizi barabara zetu. Ukiangalia songa haswa hizi barabara zetu hazina lane ya pikipiki ama motorcycles.
Maoni ambayo yanaweka bayana kuwa kuna makundi mawili kinzani kwenye sekta ya bodaboda, waliosomea kazi hiyo na kufuata kanuni za barabarani na wale wakaidi. Kwa sasa ni wazi kuwa serikali imeshindwa kudhibiti sekta ya bodaboda, na iwapo mwafaka hautapatikana, Wakenya wataendelea kuumia kufuatia mgomo wa wahudumu wa matatu wanaosema utakuwa ukifanyika kila siku ya Jumatatu. Ngina Kirori, NTV.